Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bomba kabisa Ebeneza RTV. Upo pamoja nami mtangazaji wako Paskaria. Sipo peke yangu, nipo na wageni katika siku ya leo katika kipindi hiki cha Kijana Mwenye Maono. Tupate mapumziko mafupi, then tukirejea tutakuja kukujuza ni nini tumekuandalia na tunataka ujifunze nini kiundani zaidi. Naam, kama nilivyokujuza hapo awali kuwa tumetembelewa na wageni katika kipindi hiki cha Kijana Mwenye Maono. Karibu kakapo, utuambie unaitwa nani pia na maono yako ni yapi?
Kwa jina naitwa Haruni Juma. Maono yangu mimi kuwa mfanyabiashara mkubwa, nijulikane na watu wengi, ila kabla ya hapo bidi umtangulize Mungu.
Sasa kabisa. Na kaka mwingine pale, tuambie jina lako ni nani, malengo yako ni yapi na unataka kuja kuwa nani?
Ukipenda unaweza kuniita Musa. Malengo yangu mimi ni kuja kuwa mtu maarufu, na katika jambo hilo naona ukimtanguliza Mungu unaweza kufanikiwa katika kila jambo.
Shukrani sana. Tumeona katika vijana wote hapa kila mtu amezungumza kwamba ukitaka kufanikiwa jambo lako vizuri kumtanguliza Mungu. Kila mtu kasema cha kwanza kumtanguliza Mungu. Kumbe kumtanguliza Mungu ni kitu muhimu sana.
Yes, kumtanguliza Mungu ni kitu muhimu sana. Ukimtanguliza Mungu ni jambo jema na ni jambo zuri, kwa sababu Mungu ndiye kila kitu. Kwa hiyo yeye ndiye anapaswa kutangulizwa kwa kila jambo tunalolipanga au tunaloliwazia. Yaani huu ni ukweli usiopingika kwamba kumtanguliza Mungu ndio kitu cha kwanza, kwa sababu usipomtanguliza Mungu ni sawasawa unakimbiza upepo. Unajua unaweza ukapanga mipango mingi lakini isifanikiwe, na unaweza ukatafuta sana kwa juhudi lakini usifanikiwe. Lakini ukimtanguliza Mungu, ukamweka Mungu kuwa kila kitu, Mungu ndiye tegemeo, Mungu ndiye msaada wa kwanza, yeye ndio Alfa na Omega, mambo yako yote yatakuwa shwari. Kwa hiyo ukitanguliza, yani kwamba hiki kitu ninakipenda, hiki ndio kipaumbele, kitakuwa mbele kwa juhudi zangu ndo nitaweza, nitafanikiwa. Hiyo yani ni sawa sawa unakimbiza upepo. Unajua ukimkimbiza upepo, upepo unaokimbiza mara umekuzidi. Yaani Mungu ndiye direction yetu.
Yaani anachozungumzia hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu usipomweka Mungu mbele hautafanikiwa. Yaani ni ukweli halisi kabisa.
Na tunakumbuka neno la Mungu nasema Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Hakuna yani atakayekuwa juu yetu. Yaani Mungu akiwa upande wetu, afu yeye ndiye kimbilio, ndiye msaada, ndiye tegemeo, ndiye kila kitu. Na ukimtanguliza yeye anaangalia kweli huyu mwanangu kanitanguliza mimi, basi na mimi ngoja nimuonekanie. Lakini ukijitanguliza wewe kwamba mimi naweza kufanya vizuri, naweza kufanya mambo mazuri, Mungu akabaki nyuma, inakuwa ngumu sana.
Ni kweli kabisa, nimejifunza mengi hapo kutoka kwa vijana kwamba inabidi mtangulize Mungu, kama walivyosema Mungu ndo kila kitu. Pia wakasema uwe na jitihada katika kile unachokifanya. Kama kaka hapo umesema unahitajika kuwa rubani, sawa, umetuambia kumtanguliza Mungu, pia ukatuambia uweke jitihada. Kama wewe unaweka jitihada katika mambo gani hasa ili uwe rubani au ufikie ndoto yako, uwe kijana mwenye maono?
Mimi naweka jitihada kwa kufuatilia masomo yanayohusika na urubani na kuwafuatilia marubani walionitangulia. Asante.
Ya, iko hivyo. Yaani mtu anamtanguliza Mungu kwanza, alafu anaweka jitihada katika kile kitu. Kama ni mwanafunzi, anaweka jitihada katika masomo yake, kufuatilia. Huyo kijana amesema kufuatilia marubani ili yeye na yeye aende katika nyendo hizo na yeye aje kuwa rubani. Ni kipindi kizuri kabisa kabisa, na niseme tu karibu sana wakati mwingine na kipindi kingine kitakachokujia hapa hapa. Usikose kusubscribe, amwarike na mtu mwingine. Mungu akubariki sana sana.